Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imefanikiwa kuokoa na kudhibiti fedha kiasi cha shilingi milioni 123,050 katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Christopher Myava anafanua zaidi.
Katika kipindi hiki Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuliweza kudhibiti na kuokoa kiasi cha pesa kipatacho shilingi milioni 123,050, zikiwa ni fedha zilizodhibitiwa kutokana na watuhumiwa kujipatia fedha hizo kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Lakini katika kipindi hiki pia kwa kupitia dawati la elimu kwa umma tumeweza kufanya kazi zifuatazo. Kama mnavyofahamu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ina jukumu la kuelimisha umma juu ya madhara na jinsi ya kupambana na adui rushwa. Katika kipindi cha Aprili Juni mwaka 2021, dawati la elimu kwa umma mkoa wa Ilala tumeweza kuelimisha makundi mbalimbali na kufanya vipindi mbalimbali katika televisheni na redio. Pia tumeweza kufanya semina na mikutano ya hadhara na mikutano na waandishi wa habari, kufanya maonesho, uimarishaji na ufunguzi wa vilabu vya wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Kazi ya dawati hili ni kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na kubaini mianya ya rushwa na kuishauri serikali namna bora ya kuziba mianya hiyo ya rushwa. Kwa hiyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala katika kipindi cha Aprili mpaka Juni tumeweza kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa ujenzi wa madarasa shule za msingi za Zingiziwa, Buguruni, Mzambarauni, Kinyerezi. Miradi hii yote ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 155. Lakini katika kipindi hiki pia tuweza kufanya ufuatiliaji wa ujenzi wa hospitali ile ya wilaya kule Kivule unaojumuisha jengo la utawala na wodi kwa ajili ya wanawake. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 17 22 elfu na laki mbili na ishirini na mbili. Kwa lengo la kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa ufanisi na thamani ya fedha inazingatiwa.
Kwa upande mwingine, Christopher Myava amezungumzia mipango ya miezi mitatu ijayo.
Katika kipindi cha miezi mitatu, yani Julai mpaka Septemba mwaka 2021, TAKUKURU itaendelea na majukumu yake ya kuelimisha umma, kuchunguza, kufanya utafiti na udhibiti na kufuatilia miradi ya maendeleo. Lakini pia tunalia jukumu la TAKUKURU inayotembea, tutaendelea kufanya kazi ya kwenda kuwasikiliza wananchi maeneo waliopo. Katika kutekeleza majukumu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala, imeweka mkakati maalum wa kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi na mkazo utaelekezwa kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa ufanisi na kukamilika kwa wakati na ikiwa na thamani halisi, yani value for money, kwenye miradi yote tunatakiwa tutafanya ili iweze kuonekana. Kwa upande wa kuzuia rushwa, mkazo utaelekezwa katika kudhibiti mianya ya rushwa katika sekta ya elimu, maji, ujenzi, miundombinu, uwekezaji, viwanda, manunuzi ya umma na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kufanikisha hili, tutahakikisha miradi yote katika sekta hizi inayotekelezwa ndani ya jiji la Dar es Salaam inafuatiliwa kikamilifu katika hatua zote kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kuiziba mapema kabla upotevu wa fedha za serikali haujatokea.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.